Sasa hivi imefikia kiwango cha uzani wa mali wa zaidi ya trilioni 1. Kwa kusema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba sasa hivi benki hii imekuwa ni miongoni mwa mabenki makubwa kabisa hapa nchini katika utoaji wa huduma kwa wateja wake. Na hii itatusaidia sisi sasa kama benki kuendelea kuwahudumia vizuri wateja wetu na kwa kiwango cha juu zaidi. Utakumbuka miaka ya nyuma tulivyoanza miaka 5 iliyopita, na napenda nizungumzie tu miaka 5 kwa sababu ni kipindi ambacho tumekuwa tukienda kwa kasi kubwa. Benki ilikuwa na uzani wa mali wa karibu milioni 500. Sasa hivi bilioni 500. Sasa hivi tumeweza kwenda tumefikia trilioni 1 na zaidi, ukuaji wa zaidi ya 105% kwa kipindi hiki kifupi. Na faida vile vile imekuwa ikikua kuendana na ukuaji huo wa kibenki. Na upanuzi wetu pia wa shughuli zetu za kibenki umeendelea kwenda kwa mpango huo huo. Kwa kwetu sisi hili ni jambo kubwa, ni jambo la kufurahia na ni jambo ambalo tumeona ni vizuri tukalishare na wateja wetu pamoja na audience wa Tanzania kwenye hiki kilichofanyika. Lakini ni nini hasa ambacho kimefanya tukaweza kufikia mafanikio haya ambayo nimeyasema? Cha kwanza kabisa nizungumze tu kwa kifupi ni ukuaji mzuri wa uchumi. Hali ya uchumi imekuwa nzuri kutokana na sera nzuri za serikali ambayo ni awamu ya 6, lakini vile vile sera nzuri za Benki Kuu katika kusapoti mabenki. Hili limechangia katika kuwezesha kwamba tunaweza kuendelea kuwahudumia wateja wetu kwa urahisi na kusapoti biashara zao kuendelea kukua. Lakini la pili pia wote mnakumbuka katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, miwili tuseme kwa kifupi, ni kwamba Uviko 19 uliathiri biashara nyingi sana hapa nchini, wote tunalijua hilo. Hali sasa imeimarika, hali ya COVID-19 imeondoka na sasa biashara ambazo zilikuwa
Nini safari hii tumesema tufurahie ukuaji huu wa kufikia trilioni 1? Kwa sababu kwa mipango yetu hasa mwisho wa mwaka huu tulitakiwa tufikie mali yenye thamani kama bilioni 800 hivi. Ndio hasa kwa mipango tuliyoipanga. Lakini kutokana na mazingira mazuri na umahiri wa management team yetu tumefikia lengo la trilioni 1 karibu miaka miwili mapema zaidi. Yani kwa mipango yetu tulidhani kwamba tungeweza kufikia lengo la kufikia mizania ya trilioni 1 kwa labda mwaka 2024 hivi, lakini tumeweza kufikia karibu miaka miwili mapema. Kwa hiyo tuwashukuru sana na kuwapongeza management kwa kazi nzuri, lakini kama ambavyo amesema ni kupongeza serikali kwa mazingira mazuri ya biashara, kupongeza Benki Kuu kwa uongozi mzuri wa sekta ya kibenki. Na kama ambavyo pia mkurugenzi amesema, uwezo hiki sasa inatupa uwezo wa kuhudumia wateja wengi zaidi kwa ufanisi zaidi, na wateja wa kati na wateja wakubwa. Na sisi kama benki, kama board, mikakati yetu ni kuendelea kukua, kuendelea kupanua huduma zetu. Kwa sasa tuna matawi 15 katika mikoa kadhaa, na tunategemea kuongeza mwaka huu. Nafikiri kabla ya mwisho wa mwaka huu tutafungua tawi la 16 Kahama, mkoani Shinyanga. Tunaamini tumepanga kwamba mwaka kesho tutaongeza walau matawi mawili au zaidi kwenye baadhi ya mikoa. Nafikiri mikoa ambayo tunailenga ni mkoa wa Songwe, mkoa wa Geita, tumelenga mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mbeya. Katika kipindi cha mwaka mmoja miwili lazima tutafungua matawi, kwa sababu tumeona kuna fursa na kuna mahitaji ya huduma yetu. Na hii tunazungumzia hivyo kwa sababu ya mafanikio ambayo tunayapata na jinsi ambavyo benki yetu imekuwa kwa upande wa size ya asset, lakini pia kwa upande wa faida. Na kama ambavyo pia mkurugenzi mtendaji amesema, matumizi ya teknolojia yanatusaidia kuwafikia wateja wengi zaidi, hata zaidi ya mikoa ambayo tuna matawi yetu.
Mikopo yetu ni bilioni 623. Hiyo ni kukua kwa asilimia 88. Na hiyo ni hatua kubwa kweli, na ukitaka kuiweka kwa ile Kiingereza tunasema compounded annual growth rate ambayo ni asilimia kwa kila mwaka, hiyo ni asilimia 11. Kwa hivyo biashara ambayo ina mikopo yetu imekuwa inakuwa kwa asilimia 11 kila mwaka, na hiyo ni hatua ambayo tumeona kweli ni nzuri. Yote mnafahamu kwamba mikopo nayo haiwezi kuwa kama hauna funding. Na eneo lingine ambalo nataka kuongelea ni mikopo, ni deposit ambayo ukipenda unasema amana za wateja. Ukiangalia miaka ya pale 27, 20, 20, 17, 18, utaona kweli tulikuwa tuna operate katika hali ya mikopo iko juu ya inazidi amana za wateja. Lakini ile hali imekuja ikibadilika kwa mikakati ambayo tumeweka, na ukiangalia kwa sasa tuna amana za wateja zimefikia kiwango cha bilioni 646. Hiyo ni kukua kwa asilimia 103, ama ukipenda kwa ile niliyotaja hapo awali, compounded annual growth rate 13. Unaona, kwa hivyo amana za wateja zimekuwa kwa kuzidi mikopo, na hiyo ni jambo nzuri kwa sababu unapata funding nzuri ya kuwekeza kwenye mikopo. Mwenyekiti wa bodi alitaja na MD wetu ametaja ile ambayo jumla ya mali ambayo ni total asset growth. Ametaja kwamba tumefikia trilioni 1 ambayo ni trilioni 1 na bilioni 41 kuwa precise. Na hiyo ukitazama tulipofunga mwaka 2017 tulikuwa na bilioni 508. Kwa hivyo unaangalia unaona vile vipengele ambavyo ni kama mikopo, ukuaji wa amana za wateja umepelekea kukua kwa jumla ya mali kwa kiwango hicho. Na hiyo ukuaji wa jumla ya mali ambayo ni total assets imekuwa asilimia 105. So zile zinaandamana, ambayo again tunaweza kusema ni kwa kila mwaka unakuwa kwa asilimia 13. Hiyo sio jambo la unaona vile zinawiana kwa sababu ya hizo mbili.